J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, leo ni siku nyingine tena, ukicheka kalenda yako, leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 2025. Ni siku takriban 6 tu tangu mwezi wa 8 kuweza kuingia na bado dirisha la usajili lilikuwa linafanya kazi. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa soka. Hapa niko na Uchebe Yanga tukipiga story kuhusu kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake, lakini pia hata upande wa watani zao ambao wapinzani wao. Maneno ni mengi sana, pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, si tukiwa wawili mimi na Uchebe, lakini wewe watatu ambaye pia unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Uchebe, habari za asubuhi?
Mimi niko njema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari kabisa. Bwana, hatimaye tunaona kile ambacho mlichokuwa mnakiongea siku zote kama tetesi kimetimia. Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala kwenye uzi wa kijani na njano ni mwananchi na mmemtambulisha rasmi siku ya jana. Promotion zinaendelea mpaka siku ya leo. Kwenu mmepokeaje utambulisho huu? Mwanzoni ilikuwa ni kama taarifa za tetesi kwa sababu bado mlikuwa hamjamtambulisha
Cha kwanza lazima watu watambue usajili mkubwa ndani ya klabu kubwa. Usajili mkubwa ndani, yes, huu ndio usajili ambao tulikuwa tunasema.
ya klabu kubwa.
Mchezaji mkubwa hawezi kucheza timu ndogo. Mchezaji mkubwa lazima acheze klabu kubwa. Na wote mnajua profile ya Zimbwe Junior, Tshabalala, beki namba 3 bora haijawahi pata tokea Tanzania. Umenielewa? Sisi tusiwe tunapepesa maneno. Hakuna beki bora ambaye imewahi tokea namba 3 zao la Kitanzania kama Zimbwe Junior. Leo anaenda kutumikia Dai Young African. Mmemuona?
Umemuona
Kuna mtu ana wasiwasi naye? Ndo kwanza anaanza upya. Zimbwe Junior yule wa 2010 mpaka 2016 17 MVP, 19 20 MVP tena. Ndo huyu anaenda kuzaliwa ndani ya Yanga.
bwana,
Ndani kuna watu watapumua.
wananchi mmeanza kumsifia
So tumeanza kumsifia, tunazungumza halisia. Huyu anaenda kuwa kama under 20 au under 17.
huyu Mohamed Hussein Zimbwe.
Anaenda kuanza majukumu kama under 20 au under 17.
Kuna kipindi mlisema Zimbwe ni mchezaji ambaye amezeeka, na wakati akicheza Simba Sports Club mkasema Simba upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe kazeeka, Shomari Kapombe amezeeka. Na kuna kipindi timu ya taifa hapa ilishawahi kuwaweka nje ya watu.
Unajua ukiwa sehemu yenye njaa, siku zote ukiwapo sehemu yenye njaa unaonekana mzee. Umenielewa? Na siku zote hela zikianza kuonekana watu wanajua huyu sasa hivi ana hela. Umenielewa? Kwa Zimbwe Junior waliokuwa wanazungumza kwamba ni mzee hawakukosea. Alikuwa kwenye ukame, kwenye jangwa. Leo anakuja kwenye dhahabu, anashinda kwenye migodi, fedha ipo, uhakika wa kula, hela matumizi nyumbani haipigi chenga. Una shida nini? Hujamwona juzi ametumiwa material na kwa njia ya WhatsApp na Romain Folz kwamba formation yangu nayotaka ni hii. National team kafanya nini?
Na bwana Zimbwe alipocheza kapokea maelezo kutoka kwa kocha wenu, sio Morocco,
Yes. Mimi nakwambia hivi, juzi national team tarehe 2 kafanya nini? Mwandishi nakuuliza wewe. Kafanya nini?
amefunga goli. Amefunga goli.
Kafunga akiwa kwenye nafasi namba ngapi?
Namba 3.
Hakuwa namba 3. Aliacha majukumu ya namba 3 kaenda namba 9 kaweka goli.
Sasa amepanda.
Ndio maana nakwambia ndo huyo Zimbwe Junior ambaye tunasema sasa ameanza kuadapt mazingira ya Yanga mapema.
Lakini Uchebe, kitu ambacho kinachoonekana, mshawahi kuwa na kauli yenu hapo nyuma mkisema kwamba hakuna mchezaji wa Simba anaingia kwenye first 11 ambaye anaanza kwenye squad ya Young Africa. Kipindi hiko Young Africa ikiwa na kina Shadrack Boka kushoto pale, kulia kule kwasi yao, sasa hivi Israel Mwenda. Mlizungumza mengi, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Sasa hivi panga pangua kwenye vikosi vyenu hakosekani. Tunaona katika mitandao ya kijamii mnamweka Boka nje, Zimbwe anaanza.
Yes. Yes. Kwamba lazima tukubaliane. Tuliwaambia kwa wachezaji waliopo Simba, wachezaji wote waliopo Simba hakuna anayeweza kaanza huku except Zimbwe Junior.
Kuna watu wakubakisha maneno, umesema except.
Tuliwaambia yani kikosi chote cha Simba tukisema waje Yanga hamna anayeanza kasoro Zimbwe Junior. Ana uhakika beki inatembea na hospitali, yani yenyewe automatically.
Sasa inabidi mfute hizo kauli zenu kwamba kila msimu kama mnachukua mchezaji Simba, basi hata wachezaji wa Simba wanaweza kuja kuanza Yanga Afrika.
Ipo hivi, unavyokuwa na academy, unavyokuwa
Na academy.
kwamba una uhakika kwamba wachezaji wote watakuwa bora, yani unawalea pale academy wote watakuwa bora, litakuwa zao bora.
Hawezi kuwa wote, kuna wachache.
Yes, Simba ni academy ya Yanga.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga kuna wachezaji wote bora.
Ndio maana tunakwambia ukishakuja kwenye timu kubwa lazima uonyeshe performance. Umenielewa? Lazima uonyeshe kupambana. Ndio maana leo tunazungumza kwamba pale Simba tukiona mchezaji amekuwa tunamleta Yanga. Mchezaji akikua tunamleta, kama hajakuwa tunamwacha Simba. Umenielewa? Ndio maana leo hii tuliwaingiza Chaka. Tukawaambia tunamhitaji huyo Mkongomani, na Mkongomani wa kwanza kuja Bongo mjinga kama yule. Ndio Mkongomani wa kwanza. Wenzio wote wamekuja huko wametafuta fedha, wameenda, wamefanikiwa.
Kisa ukataa kucheza Yanga Afrika.
Sikiliza, sio kucheza Yanga, alitakiwa aende nje. Ila limegoma, limekomaa pale. Ndio maana nawaambia sio mkataba.
Bado mkataba alikuwa nao.
Mkataba gani? Mkataba inavunjwa na wachezaji wangapi? Leo tunavyozungumza tumpe sifa Zimbwe Junior. Anafanya kazi bora akiwepo national team, lakini alikuwa anafanya kazi bora akiwepo Simba. Simba bila Zimbwe Junior isingekuwa bora msimu uliopita na isingeonekana.
Umetoa pongezi kwa Zimbwe, sio kwamba utoe pongezi kwa uongozi wako, mfano Engineer Hersi, kwa kumshawishi kapteni wa timu pinzani kuja kucheza kwenu Yanga Afrika. Unaelewa umuhimu wa kapteni.
Ndio maana nimesema na narudia tena, uongozi wametimiliza majukumu yao, wajibu wao kwa wanachama na mashabiki. Umenielewa? Ila Zimbwe Junior ni mchezaji kweli kweli. Kwa kama viongozi wanajua, tukishasema kwamba tumepata mchezaji mkubwa, maana pongezi wameshaipokea. Viongozi wa Yanga wameshapewa pongezi sana. Saluti kwa usajili huu wa msimu huu ni kufulu. Umenielewa? Hii inaitwa mama mkanye mwanao kwa usajili huu.
Lakini Bwana Uchebe, hebu tuongee ile reality ya soka. Mlichofanya kwenye promotion ya kwenda kumtambulisha Zimbwe, unadhani ilikuwa ni sawa? Mmemvisha tajiri Bwana Kanga, ni kitu ambacho yani nasema kama kuna maadili fulani hivi ya kuwa sawa.
Ngoja nikwambie. Cha kwanza, rekebisha kauli ya kwamba tumemvisha kanga tajiri. Tajiri kwa nani? Tajiri anaita vyombo vya habari tajiri huyo. Wewe niambie duniani kote tajiri gani ameshaita vyombo vya habari? Nakuuliza, tajiri gani anaita vyombo vya habari?
Wapo Bwana Uchebe.
Wapi niambie duniani?
Hujawahi kuona matajiri wakiongea na vyombo vya habari?
Nani tajiri? Tajiri yupi ameita vyombo vya habari duniani? Nitafutie.
Sawa.
Nani? Hayupo. Sisi Tanzania ndio tunamuita tajiri, tena mashabiki wa Simba ndio wanamuita tajiri. Mimi Yanga namuita hivi, ni mwepesi wa Forbes.
Unamaanisha vipi yani mwepesi wa Forbes?
Umenielewa? Yeye ndo anaomba Forbes wamwandike kwamba yeye ndo trionea. Umenielewa?
Forbes hawakurupuki bwana.
Wewe mimi ndo nakupa hizi sasa.
Hizi ndio nakupa mimi. Forbes umeshaiona nimemwandika GSM. Nakuuliza wewe.
Labda bado hajafikia hivyo viwango.
Ngoja. Hajafikia lipi? Kula na wakuta uza vyombo na osha vyombo. Ndio maana amewekeza kule kwa mambumbumbu.
Sawa, turudi kwenye swala la nyinyi kufanya promotion ile, kulikuwa na ulazima?
Yes, kulikuwa na ulazima. Tunaita come back. Come back.
Kwa nini comeback yenu isingekuwa uwanjani zaidi?
Yaani nikwambie comeback yake tuliyoifanya, tulikuwa dakika 75 tumepigwa goli 10, goli 5.
Mnajisifu mna timu bora.
Dakika 75 tumepigwa goli ngapi? 5. Kila mtu alikatia tamaa. Yanga hawezi kushinda hii game. Mashabiki wanaondoka uwanjani. Zimebaki dakika 15. Tunafanya comeback ya goli 8. Tunapiga goli ngapi? 8 ndani ya dakika 15. Na Yanga ananyakua kikombe.
Lakini utani ule wa jadi kama umepitiliza hivi. Utani ule wa jadi kama umepitiliza sana.
Watoke walalamike kama inawaumiza, ili tujue madaktari wanatibu sehemu gani. Kukaa na maumivu ndani ni madhara makubwa. Umenielewa? Umenielewa? Kwa sisi tumefanya comeback ndani ya dakika 15, goli 8 ndani ya dakika 15. Kuna mtu tukaona anatoa kamasi, tunasikia ndwandu. Wao kusikia ile.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.